Mwanadada kutoka nchini Kenya 254 ameweza kutuma ujumbe mzito kuonyesha mahaba mpenzi ndani yake kwenye siku yake ya kuzaliwa King Kiba kutoka Tanzania. Tunakwambia hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi ambaye nakuletea mchongo mzima. Alli Kiba bwana ameweza kutimiza miaka kadhaa na watu wengi sana wameweza kujitokeza kumposti kuweza kusherehekea naye siku yake ya kuzaliwa kwa sababu it's a good day kwake. Ameweza kutimiza miaka kadhaa na ameweza kuiona siku yake ya kuzaliwa, so aliweza kufurahia, watu wengi sana walimposti lakini mke wake kipenzi ambaye anatokea nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Amina aliweza basi kutuma ujumbe mzito ambako akiambatanisha picha yake akiwa yuko na mume wake ambaye ni Alli Kiba na kusema kwamba another year around the sun, today we celebrate you. I thank you for making my world possible in one picture. Oh Allah, let him find joy in any circumstance in life. Let him feel confident and ready for the year ahead, knowing that you have another order, you have an order for his step and purpose for his life. Amen. Happy birthday, Habi, huku akimalizia kumhashtag pale official Alli Kiba. So Alli Kiba bwana ameweza kuongeza miaka na watu wengi sana wameweza kushare na yeye kwa kumposti, kwa kuendelea basi kumpongeza, lakini mke wake bwana ameweza kutuma ujumbe mzuri, ujumbe wa mahaba ambao basi akionyesha ni jinsi gani anaweza kumfeel mume wake, ni jinsi gani bwana anaweza kumsupport, lakini pia anavyoweza kuonyesha upendo wake wa dhati kupitia basi hiyo caption ambako ameweza kuipost. Unajua bwana Amina amekuwa ni mwanadada au ni mke wa star ambaye mara nyingi amekuwa hataki sana zile dramas, amekuwa mara nyingi hataki kuonekana, amekuwa hata akiposti picha zake au akiposti picha vitu vyake vimekuwa havizungumziwi sana kutokana basi na ile maisha ambayo yeye amejichagulia ile maisha ambayo anataka tu kuwa kama vile design mtu wa kawaida, ametaka kuwa kama mke wa mtu. Unajua mtu anavyokuwa na mahusiano na star au umeolewa na star, kama wewe uko na star basi you have to behave, wewe ni mke apart from kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni star. Ustar wake wewe wamwache yeye awe star, lakini wewe kama mke, wewe ni kama mtu ambaye ni wa kawaida, then you have to act as a wife, kwa sababu Alli Kiba na hao mwanadada Amina wameweza kuwa ni watu ambao wako very confident, yani wana vile vitu ambavyo mara nyingi wamekuwa hawataki kuvi public kwa watu, kwamba watu wajue wanaishi maisha aina gani, watu wanakuwa wanafanya nini na vitu kama hivyo. So wamekuwa ni watu mara nyingi ambao wamekuwa wakiendelea kuficha vile vitu ambavyo wao vinawakabili, hata kama wako na mavitu ambayo ilibidi ziwe trending, lakini mara nyingi wamekuwa wakivihide na kufanya as a secret kwamba hawataki vitu vyao personal au vitu vyao vya ndoa viweze basi kutoka nje, kwamba watu wote wakaweza kufahamu nini kinaendelea. So bwana, tunakupa big shout out Alli Kiba kwa kuongeza miaka mingine. Tunakupa hapa ni The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Teva Sebastian ambaye nilikuwa nikukuletea mchongo mzima.